Isitokee zahanati inashindwa kuhudumia wananchi kwa sababu mvua ni kubwa, madhara ya mvua yametokea. Isitokee wananchi wa Mwanagati na wapi na Magole wanashindwa, Mwanagati wanashindwa kwenda kwenye hospitali ya nini ya wilaya. Hospitali ya wilaya nimeambiwa imejengwa Magole, si ndio jamani? Kivule huko mbele, si ndio? Lakini si wanapita hapa hapa. Lakini isitokee tunapata shida ya kina mama kwenda kujifungua kama mlivyoniambia, matatizo kama ya umeme, maji safi na salama, milipuko ya magonjwa na maeneo mengine yote ya huduma kama masoko na vitu vingine kadha wa kadha. Hilo jukumu kila sekta, kila mamlaka, mkoa, wilaya na maeneo mengine yote tujipange sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba niwaambie wana Mwanagati, wana Magole, nilichoamua na timu yangu pale ofisini, na ninamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekubaliana mvua hizi zinapotulia kidogo tu, kwanza kwa haraka sana tuimarishe hiki kivuko kiwe imara na kiweze kupitika masaa yote. Na nimetoa maelekezo pale na tumekubaliana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nikawapigia simu wataalamu na wahusika wote, na mkuu wa mkoa nakushukuru sana. Tukampigia simu Mheshimiwa mbunge, lakini tukampigia simu waziri wa TAMISEMI, akasema haraka sana TARURA watafute milioni 20 haraka sana, na kazi hii ya kuimarisha kivuko chetu ianze haraka. Kwa hiyo kile ambacho tumekuja nacho leo mkononi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitupa mamlaka hayo, pale tunapoenda na tunakuta kero ya wananchi na inatakiwa ufumbuzi wa haraka, tufanye maamuzi na tuchukue hatua. Kwa hiyo leo tutamrudishia taarifa Mheshimiwa Rais kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Milioni 20 haraka ziende kwenye kivuko chetu cha hapa Mwanagati, zianze kazi haraka sana. Tunataka kivuko hiki kipitike muda wote, na ninaomba niwahakikishie kivuko hiki kitakapokuwa kinapitika muda wote hakitarudisha juhudi yetu ya kwenda na mpango wa pili wa muda mrefu wa kujenga daraja la kudumu.
Ndugu zangu wananchi, poleni sana kwa adha ya mvua. Mheshimiwa Waziri, hapa wananchi wanacholia nacho sio madhara ya mafuriko, na hili naomba nirudie tena kwamba Dar es Salaam mpaka sasa bado hatujawa na mafuriko. Wananchi hawa wanacholilia hapa ni miundombinu tu, daraja. Na kikubwa zaidi ambacho kinaliliwa hapa, likishatengenezwa daraja, maanake hatua ya pili ni kutengeneza miundombinu ya barabara. Mahali pengi sana hapa kwetu Dar es Salaam, mji wetu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Waziri, unakuwa kwa kasi sana, na hii ni kwa sababu imetokana na kitu kinachoitwa ujenzi msambao, ambao wananchi watatu wawili wanaweza kujiorganize wakaluka karibu hatua 900 wakaenda kujenga nyumba zao hapo. Nakumbuka hii Kitunda wakati inaanza kujaajaa, watu walikuwa wanaondoka kule mjini na kulikuwa kuna mchanga mwingi sana katika Kitunda. Leo hii ukiangalia Mwanagati, ukiangalia Kitunda yenyewe, sasa ukiangalia hiyo Kivule kwenda mpaka Majohe huko, ukiangalia kumeungana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mji umejaa kiasi kwamba leo unaweza ukapita njia hii ukaenda kutokea moja kwa moja mpaka Buyuni kule Chanika, kwa sababu ya hayo. Lakini zaidi pia kuna njia zingine ambazo unaweza kuunganisha huko kwa Chanika ukapita huko huko tena mpaka kuja kutokea Mbagala, kote huko wamejaa watu. Kwa hiyo kasi ya miundombinu kwa serikali kuijenga kwake imekuwa ni ya gharama kubwa, lakini lazima hilo lifanyike kwa sababu ni huduma kwa Watanzania. Na jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, barabara hii kwa miaka yote wataalamu wetu wamekuwa wakichora ramani za daraja, lakini hatujawahi kupata sasa ile approval ya pesa kwamba sasa zinatakiwa zije mwaka huu au zije mwakani.
Na kwa mara ya mwisho bajeti ambayo sisi tumechora kwa wenzetu wa TARURA, wamechora mchoro wa daraja hili kwa bajeti ya bilioni 1 na milioni 700. Hilo ni daraja tu, na hapa unavyoona Mheshimiwa Waziri, panahitaji mkakati mpana wa kuzuia mto kutokula kingo zake. Kwa hiyo haya ndiyo mambo machache ambayo Mheshimiwa Waziri tunahangaika nayo ili kuhakikisha kwamba wananchi kwanza hawajengi mabondeni, lakini mbili, tunalinda mito kwa activities zinazofanyika na wanadamu, na jambo la tatu kuhakikisha kwamba tuna connect miundombinu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Barabara hii Mheshimiwa Waziri, kama nakumbuka vizuri, wakati Mheshimiwa Jerry Silaa analalamikia hii barabara haikuwemo kabisa kabisa kwenye mpango wa uendelezaji unaoitwa DMDP2, haikuwemo kabisa. Lakini baada ya huyu mbunge kuja kwenye ofisi zenu, barabara hii imeingizwa kwenye DMDP2 awamu ya pili sasa, ambayo inaanza mwezi wa 11 mwaka 2024. Awamu ya kwanza inaanza mwezi wa 4. Hivi tunavyozungumza, baadhi ya barabara katika mkoa wetu zipo kwenye design, na baada ya hapo mwezi wa 4 wakandarasi watakuwa tayari site. Mwezi wa 12, mwezi wa 11 maana yake na inawezekana barabara hii ikawemo. Lakini kikubwa ni kilomita 7 za kutoka kwa Mpalange kwenda moja kwa moja Mwanagati, kuvuka moja kwa moja kuelekea huko ng'ambo. Sasa wananchi walichokuwa wanalalamika kikubwa kwamba je, hivi haya mambo yapo ama hayapo? Na ndio maana Mheshimiwa Waziri tukasema hapana, hebu twende kule, kama ambavyo pia Mheshimiwa DC pia naye alishauri, ili pia uweze kuona tunaposema adha ya usafiri kwa watu hawa ni ipi, alafu jambo la pili uweze kuona maeneo hayo tunaposema gari limefeli kupita kwenye mto huu maana yake nini? Kwa nadhani umejionea mwenyewe, na sisi kama viongozi wa mkoa tunakuombea kila la heri, kwa sababu najua kabisa unaongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu kila siku, tunajua unaongea na Mheshimiwa Rais kila siku, pengine unaweza kulisukuma kwa uzito fulani, ili angalau wananchi wenzetu wa hapa waweze pia kupata faraja. Tunazungumzia mambo makubwa mawili, tunazungumzia barabara yenyewe, tunazungumzia daraja. Lakini mwananchi mmoja amesema hata barabara achana nayo, tujengeni daraja.
Kabisa kabisa. Kuna mama
Hapa anacholalamikia na kina mama kujifungua, kuna watoto na kila kitu. Maelekezo mengine utaendelea kutupatia ambayo sisi tuendelee kuyafanyia kazi kuhakikisha moja, hakuna mwananchi anayepotea katika kipindi hiki chote cha mvua.
La kusema kwangu kwa niaba ya wananchi ni furaha ya ujio wako na ujio wa mkuu wetu wa mkoa. Kama walivyosema viongozi walionitangulia, wananchi hawa wanayo matumaini makubwa sana na serikali. Wananchi haya wanao matumaini makubwa sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wanatambua mambo mengi ambayo ameyafanya kwenye wilaya yetu. Hivyo hata daraja hii na ujio wako wewe ukiwa unamsaidia waziri mkuu, lakini unamsaidia Mheshimiwa Rais, wanaamini ukitoka hapa utatoka patupu, utatoka na maelezo na maelekezo, na sisi kama wasaidizi wenu hakikisha tunakwenda kusimamia yale maelekezo. Mheshimiwa Waziri, kata hii ina wakazi wasiopungua, wananchi wasiopungua population iliyopita 48,000, lakini hapa kuna mitaa miwili, kuna mtaa wa Magole na mtaa huu wa Mwanagati. Mwingiliano kati ya mtaa wa Magole na Mwanagati ni mkubwa sana, lakini pia mahitaji mengi ya soko na ratiba ya kwenda mijini, njia fupi kwa upande wa huku. Ndio maana asubuhi watu wengi wanaenda huku, ikiwemo pamoja na watoto wanakwenda kusoma. Na ukikaa hapa baada ya muda kidogo utaona flow ya watoto sasa wanatoka huku wanarudi huku majumbani. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, ukiangalia maendeleo ya wakazi wa maeneo haya ya Mwanagati na Magole, watu hawa wana bidii sana, wanafanya kazi kubwa sana, jipigieni makofi. Maana yake tamko lako leo kwa niaba ya serikali ni maendeleo makubwa ya watu wa Magole na Mwanagati hawa walio mbele yako. Na baada ya tamko lako na utekelezaji, ukija baada ya miaka 2 utaona maendeleo makubwa ambayo yameendelea kufanyika kwa watu hawa. Hivyo nitumie nafasi hii kukukaribisha tena, na mimi kwa niaba ya jiji la Dar es Salaam, Maana yake Ilala pamoja na watendaji wote, ni kuhakikishia maelekezo yako, maelekezo ya mkuu wa mkoa, tutakesha hapa kuhakikisha tunaenda kuyasimamia, kwa sababu tunajua uchungu mliokuwa nao ninyi viongozi wetu, tunajua uchungu aliokuwa nao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.